Hey, my name is Njoro
And my name is Sabina Stadler.
and welcome the Chama Show.
Welcome to Chama Show.
Hey, unaona vile masonko uvaa?
Ah.
Mataikun.
Tycoon.
Una ushasikia bonus ya kahawa?
Hapa juu unakaa kakao boy kengine hapo.
Ehe.
Sijua ni wa Mombasa, kutoka Kenya Kimbo.
Ehe. Ehe.
Huku Mkamba wa ofisi.
Mkamba ndio huyo. Ehe.
Chini Mkale ameenda shambani.
Ehe. Sasa kama hujui, hao ndio tycoon wa kahawa.
Oh.
Hivi ndio tunavaaga.
Mchanganyiko.
Naenda Ruiru kuangalia nini zangu, chama zangu na bonus zangu za kahawa.
Okay.
Wewe leo utanipeleka leo.
Ah. Mimi nakupeleka Ruiru kufanya?
Peleka tycoon.
Tycoon mgani huyu anakaa unakaa chai hata
Coming home to the queen. Sonica.
hapo mbele wewe.
Wacha nikae hapa ki tycoon. Tycoon. Hey, tycoon.
Njoro leo ametupeleka mashambani. But what exactly is he up to?
Nakwambia hawa vijana nitafukuza. We, toka, we toka hapo. Toka hapo. Haya, sorry. Halo, halo. Sasa niko Ruiru. Kwa hapa Ruiru. Sijui mnaona majani ndio mnajua niko Ruiru. Niko Ruiru, sinawaambia niko Ruiru. Niko Ruiru. Mwani majani tuko Kiambu County. Now, let me ask you, ushakuwa ina chama moja mko na common, mko na goal. You have a goal. Yani uko na ka goal fulani ka maybe your chama is about, mnasema ni wedding. Wedding peke yake. You concentrate on wedding peke yake. Ushakuwa kwa chama kama hiyo? You concentrate on wedding peke yake. Now this chama is so unique. Wana come through when things are so bad. Things are so bad. Yani saa zile ni kubaya. So wacha nikuulize wewe na wewe. Chama yako inakusaidiaga aje? Hata tuende tuone yao inawasaidiaga aje. Unajua kukaa hapa huwezi kuwa ukijiuliza maswali, lazima ujue chama yako inakusaidiaje. Jumba ya huku, sijui kama kuna umbwa mahali na watu waonekani huku. Ha, tumefika hapa Ruiru. Ni Ruiru. Ni Ruiru ama ni Ruiru? Ruiru. Group inaitwa Chetambe. Ni Chetambe?
Yes.
Oh, Chetambe. Bwana Chairman, tuambie kitu kuhusu group.
Naam. Oh, asante sana.
Yeah.
Kwa majina anaitwa Dennis, mimi ndio chairman wa Chetambe. Kuna mkubwa wangu pia ni chairman anaitwa Wafula.
Yeah. Wafula.
Yes. Na Chetambe ndio chama ya kikundi ambao ni self help group, ilikuja pamoja kwa kusaidia community wakati kumetokea jambo la ghafla. Watu wengi tumetoka mbali, sehemu mbalimbali, tukakutana pande huu. Ndiposa unakuta pengine jambo likikukuta unakuwa ni vigumu wewe mwenyewe kulisuluhisha peke yako, kusafirisha, tuseme umepatwa na kifo pande hii, mwenyewe kusuluhisha hii maneno inakuwa ni kazi ngumu. Chama ilianzishwa 1994 na wazee wakati huo alikuwa anaitwa Patrick Koome na
Ngoja. 19?
1994.
Cha tupige hesabu. Tuko mwaka, tuko 20.
2021.
Moja.
Hiyo ni kama miaka, nikipiga kwa hesabu ya haraka ni miaka 27.
27 years.
Miaka 27.
Njoro uko chini aje bwana.
Ah.
Hesabu.
Hesabu.
Alikuwa amepiga kitambo, si ati amepiga saa hii.
Huyu alikuwa amepiga.
Alikuwa amepiga kitambo.
Oh, alikuwa amepiga.
Kulikuwa na hizo challenges, ndipo wazee wakakuja pamoja na wazee walianzisha hii chama walitoka upande ya Western ndio walianzisha hii chama.
Western.
Venye imekuja ikagrow, kukawa shida si ya watu wa Western peke yake, shida inapata binadamu. Ikawa sasa lazima sura ya Kenya ionekane kwa hii chama. Kufika saa hizi ndio tuko members 350 active members.
Members 350.
Ndio.
Wa hapa tu Ruiru.
Tuko hapa tu Ruiru.
350.
Lakini wanatoka sehemu mbalimbali ya Kenya.
350.
Tuko na watu wa Meru, Murang'a, Kisumu, Kitale, Bungoma, Siaya, Migori, yani tuko wengi. Niseme ni kabila yote iko hapa.
Ni Mkenya yoyote.
Tuko mpaka na Njoro.
Ah.
Hata we ukikuja
Huyo ni treasurer sasa ndio na.
tuko na mpaka Njoro, hata ukikuja Bado tutakuongezea hapo ndani.
Mko na Njoroge?
Kuna Njoro.
Ati wengi?
Wakutoa pesa nusu nusu.
Nyinyi mnacheza, eh? Nyinyi mnacheza na chama.
Njoro wa kutoa pesa nusu. Yule anatoa yote.
Kwa hii chama yenu mko na Njoroge wangapi hivi?
Njoro wako.
Wako wengi. Wamepita watano?
Wamepita.
Nyinyi mnacheza na chama. Mnatoanga kama pesa ngapi?
Pesa tunatoa shilingi 200 wakati jambo imetokea.
Sasa jambo.
Yeah.
Harusi?
Hatujafika kwa upande ya harusi. Sisi tunagharamia upande ya kifo.
Kifo.
Hiyo ndio tumeanza nao sababu hiyo ndio kazi ngumu ile inatatiza watu. Pesa ile huwa tunachanga ni just 200 shillings na ndio inaweza kutugharamia kutoa maiti pande hii na kufikisha nyumbani.
Wow.
200 nikimaanisha 200 huwa tunalipa mortuary fee na tuna nunua na kwa haya hash Na sanduku.
Sanduku. Hey.
Tunasafirisha mwenzetu mpaka nyumbani.
Wow. Na hamna ile time specific ati mtu atatoa ati every Friday mtu anatoa pesa?
Hapana.
So kukiwa na jambo imefanyika hivi na mimi sina.
Ndio. Ukiingia kama mwanachama una register na 1600.
1600.
Yeah. Tumezigawanya 1000 ndio shares ya mwanachama.
Shares.
Ambao nitakuelezea baadaye ya kazi gani. Alafu kuna shilingi 100 ya membership card. Wewe ukiwa member. Kuna shilingi 100 ingine unapewa katiba ya chama kulingana venye ina run.
Constitution.
Yeah, constitution. Alafu kumebaki shilingi 400. 400 imegawanyishwa mara mbili ambapo moja ni running emergency, ingine ni waiting emergency.
Running emergency, waiting emergency.
Yeah. Ndio. Hizi pesa tumeziweka kwa bank. Ndiposa wakati kitu imetendeka, ile swali umeniuliza, tunatoa ile pesa pale kwanza, tunashughulikia jambo, alafu baadaye tukichanga tunarudisha zile pesa pale kwa account.
Oh, kwa hivyo hakuna siku mtu atashikwa na msiba na pesa ikose.
Haitakosa.
Discipline ya hii chama, hawa watu ni wengi sana unajua watu wengi ni ngumu kuongoza. Yeah, what does it take kuwa kwa chama na kufollow discipline ya chama?
Tunahakikisha umekuwa na katiba.
Katiba.
Hiyo katiba iko na rules na regulations zenye zina govern chama.
Chama.
Kwa hivyo ukikubaliana na hizo rules na regulations ndio una sign hapo, alafu unapewa kadi, unakuwa member.
Member.
Kwa hivyo ni hiyo katiba inatuweka tunakuwa na discipline na hiyo 100 umetoa.
Oh. Na hiyo 100. Okay. Sasa ambia je wamama wako nyumbani kuhusu chama, umuhimu wa chama.
Nikiwa kwa chama mi najivunia kwa sababu mi naona mambo yangu nitarahisishia wananchi.
Wananchi kazi.
Na mimi mwenyewe najitegemea kwa hii chama juu nikitoa hiyo pesa ni kama insurance yangu.
Insurance ni kama insurance.
Ni insurance. Yeah. Kwa hivyo nikiweka hiyo pesa yangu nikitoa sioni kama nimepoteza.
Uone kama umepoteza.
We, hawa watu wako na story, but don't worry, yangu itakuwa moto moto.
Oh, wonderful. Amazing. Hata upepo inanukia nini? Inanukia peace. Ushanusa harufu ya peace. This place is so beautiful. Ah, Njoro, Njoro, umemiss. I know I'll come up with good content. Chai leo ni story ya chai. Hata I wish ningebeba ka escort. Huh? What's happening here? Cyclists? Mbona wase? What are cyclists doing in Ruiru? You know I'm in Ruiru. Mazee wase ni professionals. I don't think they're doing it as a hobby. Nafikiria kuchange content hapa. Naona content. Mnaona content? Huh. Acha tusimame tuone. I'm curious what these guys are about. Besides, I could use the exercise. Huh.
Of the young men doing their practices today. Na wanafanya vizuri sana. Wow. Hello.
Hi. Naitwa Sabina from Chama Show. Mshai watch show yetu?
Yeah, sana sana.
Yeah, so is this a chama?
This is a chama.
And Njoro atakuwa so proud. So I'm here to join you today if you'll allow me.
You're most welcome.
So who are you guys?
Hiki ni chama cha PEMA. PEMA ni chama ambacho kimeundwa kwa minajili ya kuwasaidia vijana wajisikie wawe fit kimwili na pia kimawazo. Msingi wa chama hiki cha PEMA ni kwamba kama wazazi wa vijana tuliona wanapotelea kwa mambo mengi ambayo hayawafaidi maishani, na wazee wenzangu wakaona mimi kama mwendeshaji wa baiskeli nitoe mwelekeo, ndio tukaunda chama cha PEMA. Wazazi ndio wenye chama na wako pamoja na sisi kwa vyovyote vile.
All right.
Kunapotokea jambo lolote ambalo hatuwezi na hawa vijana peke yao, tunawashirikisha.
Sasa angalia, yaani huku Kiambu kuna mapikipiki, pikipiki ndio hii moja.
Yes.
Unaona pikipiki? Halo, chama show here. Mbona muliamua kuendesha baiskeli? Why not pikipiki? Why not matatu zimejaa huku?
Tuliamua kuendesha baiskeli kwa sababu physically it's very engaging.
No fuel?
No fuel, kula ugali nyingi, ndio sasa tumbo ishashika, you don't need the bicycle anymore, the motorbike anymore, you need the bicycle.
Na najua nikiuliza maintenance ya baiskeli, how costly is it ama kumaintain? Najua kuna puncture, I don't know. What else does it take?
Baiskeli maintenance yake vile unavyoiona, apart from tires na vitu vingine, haina running costs. That's why hawa vijana hata akiwa hana hela bado ana gari lake. Isipokuwa labda ashaiendesha kwa muda mrefu, tires zinaisha, tube zinaisha, lakini ikiwa hivyo havijaisha, maintenance is fairly cheap.
So like kwa siku, how mkienda tizi, how long can you go for?
Like you can go like 8 kilometers.
So you can do 8 kilometers in like how many minutes ama an hour?
Not an hour, it's less than an hour. Sisi ushashika baiskeli umeshika, na vile kijana amesema, unaenda ili kwamba mwili ujisikie umeisha. Ukienda kukaa unakaa hauna shughuli zingine. Kwa hivyo tunaenda mwendo wa kasi.
Wow, I can't wait to ride one of these bikes. Catch me after the break with some action.